Haleluya. Yesu Kristo ni mfalme wa falme. Yesu Kristo ni Bwana wa mabwana. Napenda kuchukua fursa hii kukukaribisha katika kipindi maalum cha maombi katika siku ambayo tunatafuta uso wa Bwana kwa ajili ya kutafuta Bwana na nguvu zake na kwa ajili ya kutupeleka kwa ajili ya muda na saa ya maombi hii. Ninaomba pamoja tuimbe kupitia wimbo wa Tenzaloni wa Yesu aliniita njoo, ile Tenzaloni namba 41 katika jina la Yesu. Yesu aliniita njoo, na iko kwangu, kichwa chako ukilaze kifuani mwangu. Nilikwenda kwake mara sana nilichoka, nikapata kwake raha na furaha tena. Yesu aliniita njoo, kwangu kuna maji, maji ya uzima bure, unywe uwe hai. Haleluya. Nilikwenda, oh Yesu mzuri jamani, na maji nikanywa. Haleluya. Naishi kwake na kiu kamwe sina tena. Yesu aliniita njoo, dunia giza, ukinitazama nuru takung'arizia. Ilikwenda kwake mala, yeye jua langu, ni kila wakati mwanga safarini mwangu. Oh, langu, haleluya. Nilikwenda kwa mala, yeye jua langu, ni kila wakati mwanga safarini mwangu. Haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninapenda nikukaribishe katika kipindi cha mchana, kipindi cha usiku, kipindi cha asubuhi, kipindi maalum kwa ajili ya maombi maalum kwa ajili ya watakatifu. Ninatamani kama ulikuwa unafanya mambo mengine, hebu tulia, twende pamoja kwenye maombi, utapata kitu na hutajilaumu. Naomba nikwambie, Ukristo ni maombi. Ukristo ni maombi. Bwana Yesu alituelezea na akatuambia, akituonya, ombeni bila kukoma. Kuna nguvu katika kuomba. Mkristo asiyeomba ni chakula cha asubuhi cha mapepo, cha majini na mashetani. Mkristo anayeomba ni hofu katika ufalme wa giza. Mkristo anayeomba anaharibu mambo ya shetani. Kwa kama kuna silaha, kama kuna nguvu umepewa kama Mkristo ni kuomba na kuomba na kusihi katika jina la Yesu. Usiache kuomba, omba bila kukoma. Shetani anamwogopa kupita kiasi Mkristo anayeomba.
Mchana wa leo, saa hii, napenda tuangalie somo ambalo linaitwa nguvu ya kutoboa kupitia ngome. Nguvu ya kutoboa kupitia ngome. Kutoboa maana yake nini? Kutoboa maana yake unapita wakati ambapo kuna vizuizi vingi kwenye maisha. Unapita wakati ambapo mambo hayaendi. Yawezekana una biashara nzuri, yawezekana una kazi nzuri, yawezekana una kila kitu kizuri, lakini ghafla kimezima. Biashara imeanza kushuka. Unahitaji kutafuta kitu cha kutoboa kurudi juu. Yawezekana ulikuwa ni Mkristo ambao ulikuwa unaweza kuomba kwa ujasiri mkubwa, lakini leo umekuwa Mkristo malonya, Mkristo wa mashaka, Mkristo ambaye sio yule ambaye Mungu alikupa nafasi ya kumtumikia. Leo baada ya maombi haya, ninaona Mungu akikupa neema na unatoboa. Unahitaji kutoboa, Mungu anaweza kukusaidia. Na kabla tujaenda kwa ajili ya somo lenyewe, ninatamani tuweze kupata tafakari fupi ya kitabu cha Mithali ile sura ya 8, tuisome pamoja na kuweza kupata tafakari fupi. Mithali ile sura ya 8, nitasoma katika jina la Yesu aliye hai. Je, hekima halii? Ufahamu atoi sauti yake? Juu ya mahali palipoinuka, karibu na njia, penye njia panda ndipo asimamapo. Karibu na malango, mahali pa kuingia mjini, mahali pa kuyaingilia malango, anapiga kelele. Enyi watu, nawaita nyinyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Enyi wajinga, fahamuni, welevu, nanyi wapumbavu, mpate moyo wa kufahamu. Sikieni, maana nitasema yaliyo mazuri, na kufumbua midomo yangu kutakuwa maadili. Maana kinywa changu kitasema kweli, na uovu ni chukizo katika midomo yangu. Maneno yote ya kinywa changu yana haki, hapana neno lililopotoka au ukaidi. Yote umwelea yule afahamuye, yote huelekea mbele, mbele yao waliopata maarifa. Pokea mafundisho yangu, wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi. Maana hekima ni bora kuliko marijani, wala vyote vinavyotamanika havilingani nayo. Mimi hekima nimefanya uelevu kuwa kao langu, natafuta maarifa na busara. Kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno ni njia na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi. Mimi ni ufahamu, mimi nina nguvu. Kwa msaada wangu wafalme miliki, na wakuu wanahukumu haki. Kwa msaada wangu wakuu tawala na waungwana, naam, waamuzi wote wa dunia. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuyo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia za haki, katikati ya mapito ya hukumu. Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kujijaza hazina zao, sehemu ya busara katika uumbaji. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla matendo yake ya kale. Na alitukuka toka milele, tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Wakati visipokuwapo vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwapo chemchemi zilizojaa maji. Kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Alipokuwa hajaumba dunia, wala makonde, wala chanzo cha mavumbi ya dunia. Alipothibitisha mbingu nalikuwako, alipopiga duara uso wa bahari, Alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilizopata nguvu. Alipoita bahari mpaka wake, kwamba maji yasiasi amri yake. Alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nalipokuwa pamoja naye. Kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake. Nikifurahia dunia iliyokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Basi wanangu, nisikilizeni sasa, maana heri yao wazishikao amri zangu. Sikieni mafundisho mpate hekima, wala msikatae. Heri mtu yule anisikizaye, akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu. Maana yeye anionaye mimi aona uzima, naye atapata kibali kwa Bwana. Bali anikosaye hujizuru nafsi yake mwenyewe, na au anichukiao hupenda mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha msingi katika tafakuri kuu ya Mithali ya 8 ni kwamba kuna mtu, kuna kiumbe kilichoumbwa na Mungu kinaitwa hekima. Hekima iliumbwa na ni bure kwa mtu aitakaye. Ndio maana watu wa zamani walipoona wamekosa hekima, walikata siku 3 wakifunga kutafuta mtu anaitwa hekima. Kiumbe kinaitwa hekima, na hekima haitoki kwa mtu yeyote isipokuwa kwa Bwana. Mambo mengi katika maisha yanatatuliwa kwa hekima. Unahitaji kutoka katika mambo magumu kwenye maisha yako, mambo yamegoma, omba hekima. Hekima ina uvumilivu, hekima inathamini, hekima haina dharau, hekima inakusaidia kufikiria mambo ya mbeleni, hekima inakupa namna ya kuweza kutumia fursa vizuri. Naomba nikwambie, unaweza kupewa milioni 1 leo na baada ya siku 5 haipo, na unaweza kupewa milioni 1 leo ikakufanya kuwa milionea wa dunia miaka 5 inayokuja. Kinachotofautisha ni kimoja tu, hekima. Kwa kama kuna jambo, kama ni mwanadamu umeumbwa na Mungu, unalihitaji sana kupita vyote, ni hekima. Anasema nina thamani kubwa kuliko vitu vya thamani vya dunia. Leo tunapoingia katika kipindi cha maombi ya nguvu ya kutoboa kupitia ngome, naomba niweke utangulizi. Haiwezekani ukatoboa bila hekima. Lakini pia sio hekima peke yake. Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake ambao ndio sisi, kitabu cha Mathayo sura ya 17 mstari wa 21, kwamba ya namna hii baadhi ya mambo kwenye maisha yao, kama ni ndoa imekataa, ndoa hiyo ili iweze kupona, badala ya kuwa wajinga kama wazazi kwa kuvunja ndoa bila kuangalia madhara ya maamuzi yenu kwa watoto, ni bora ukapiga magoti na kumwomba Mungu hekima. Ni bora ukachukua siku 3 za makuria mbele za Bwana kwa ajili ya ndoa yako ipone, kuliko ukawa na maamuzi ya kijinga ya majuto baadaye. Hekima ina majibu. Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Mathayo 17:21, ya aina hii, matatizo ya aina hii katika ndoa, matatizo ya aina hii katika biashara, matatizo ya aina hii katika kazi, matatizo ya aina hii katika elimu, matatizo ya aina hii katika sehemu yoyote ulipo, haiwezekani yakatatuliwa isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Ndio maana na kusisitiza, ungana nasi katika msimu huu wa maombi ya siku 40. Tumeanza tarehe 1 mwezi wa 8 na tunategemea kumaliza tarehe 9 mwezi wa 9. Kwa namna moja au nyingine, jiungamanishe kwa ajili ya maombi ya kufunga. Tunafunga kuanzia asubuhi, kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 10 jioni siku inayofuata. Utaruhusiwa kula kuanzia saa 10 mpaka saa 3 kama unaweza, na kama utakuwa na muda mwingi zaidi ni jambo jema, lakini usifunge kupita kiasi, kwa sababu pia unataka kuangalia afya yako. Hilo hekalu Mungu aliyokupa lina sababu ya kuwepo ili Mungu alitumie. Kwa hiyo tunakuwa na muda wa masaa 19 Ya kufunga ili kuleta haja zetu mbele za Bwana. Kwa hiyo ninakusihi usiachie kwenye mahubiri peke yake au maombi ya muda mfupi. Amua kuungana na watakatifu maelfu duniani kwa njia ya kufunga. Tuombe. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru saa hii, nalibariki jina lako kwa sababu wewe ni mwema. Mungu wangu, ninaomba saa na wakati huu, kila aina ya vifaa au njia au vyombo ambavyo ufalme wa giza umetengeneza kwa ajili ya kuniumbua, kuniharibia maisha yangu, kuharibu jambo lolote kwenye maisha yangu, ninaomba Bwana katika jina la Yesu, hiyo jambo, hiyo kifaa kipate kufa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba vita yoyote ambayo imeinuka kinyume cha maisha yangu na adui anapigia baragumu, vita hiyo nyamaza kwa jina la Yesu. Mungu wangu, nakuja mbele zako, ninaomba waaguzi, wachawi, mizimu yoyote inayonena mambo mabaya juu yangu na kuleta nguvu za kuharibu hatima yangu, enyi mizimu, enyi wachawi, ninawatangazia vita kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Kufa mchana wa leo, kufa asubuhi ya leo, kufa jioni ya leo, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba chochote katika maisha yangu ambacho kinampa adui nguvu, yawezekana maneno yangu, yawezekana tabia yangu, ninaamuru kwa jina la Yesu wa Nazareti, ewe unayempa nguvu adui katika maisha yangu, kufa sahihi kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, kila jambo ambalo linafuatilia maisha yangu kutoka kwenye mababu zangu, kutoka kwenye nyumba ya baba yangu, kutoka nyumba mama yangu, ninaamuru simama, changanyikiwa, aibika milele kwa jina la Yesu. Ewe pepo muovu ambaye unataka kuingilia maisha yangu na familia yangu na watoto wangu, ninakuamuru leo, aibika, kufa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kila lango linalozuia utajiri wangu mahali pasiri, kila lango linalozuia baraka zangu mahali pasiri, lango vunjika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kuhani yoyote mbaya ambaye ameinuliwa kwa ajili ya kuharibu maisha yangu, kuhani wa kuzimu, aibika, sambaratika kwa jina la Yesu. E Bwana wa majeshi, ninaomba kila roho ya kukatishwa tamaa katika maisha yangu, sambaratika, toka. Sitakata tamaa, nitasimama katika zamu yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba haribu malango yoyote mabaya, malango yoyote yanayozuia mafanikio katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba malango yote ya ulevi, malango yote ya uzinzi, malango yote ya maneno machafu, fungwa mchana wa leo kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu ingia katika maisha yangu, haribu kila malango ya adui, haribu kila matendo ya adui, ili nikaweze kurithi uzima katika jina la Yesu. Baba, ninaomba fursa yangu ya kiroho ya kifedha, fursa yangu ya kiroho ya ndoa haitageuka kuwa ugumu katika jina la Yesu, bali utanipa wepesi nikaweze kupata fedha, nikaweze kuwa na ndoa njema, nikaweze kupata ajira, nikaweze kupata biashara katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba upako sahihi, naomba upako sahihi kwa ajili ya ufunguo wa utajiri, kwa ajili ya ufunguo wa mafanikio katika jina la Yesu. Kila mnyang'anyi ambaye ameiba funguo zangu, rejesha kwa moto, rejesha kwa moto kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba uinue wanaume, uinue wanawake watakaokuwa ni sababu ya mimi kujenga mahali palipobomoka katika maisha yangu.
Kwa jina la Yesu. Ninatamka na kukiri na ninatabiri juu ya maisha yangu kwamba Bwana atatengeneza njia pasipo na njia. Ninatamka na kukiri juu ya maisha yangu kwamba Bwana atatoa suluhisho juu ya maisha yangu. Ninatamka na kukiri juu ya maisha yangu kwamba matatizo yangu yote yanaisha sasa. Baba, ninaomba kila barabara mbovu ninayopitia tangu nilipozaliwa ipate kusawazishwa sasa katika jina la Yesu. Kila njia iliyopotoka katika maisha yangu naomba isawazishwe. Kila Goliati aliyesimama kwenye malango ya mpenyo wangu, Goliati, ninasimama kama Daudi wa maisha yangu, ninakuchukia, ninakulaani kwa miungu yako, na ninaagiza kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa mamlaka niliyopewa, ewe Goliati wa kiroho, kata kichwa, toka njiani, pita, toka, angamia. Kila kizuizi ulichoweka Goliati, bomoka, vunjika kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba kila malango mabaya ambayo yanasababisha nishindwe kupita, malango funguka katika jina la Yesu. Baba, naomba katika nyumba baba yangu, nyumba mama yangu, nguvu yoyote ambayo imezuia watu kufanikiwa, imezuia watu kumtumikia Mungu, imezuia watu kuinuka kwa utukufu, ninaomba hiyo nguvu katiliwa mbali mchana wa leo, katiliwa mbali mchana wa leo, katiliwa mbali mchana wa leo katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, naomba kila nguvu ya uchawi, kila lango la shaba, kila lango la chuma kinyume cha maisha yangu, aibika, katika, vunjika kwa jina la Yesu. E Mungu wangu, ninaomba malaika aliyekusudiwa kwenye maisha yangu akapate kutembea nami, akapate kuamka na kuchukua baraka kutoka kwa maadui na kurejesha kwangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kila tamko la adui kinyume cha maisha yangu kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia nafasi yote nayokwenda nayo, ninafuta matamko ya adui kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba kila jambo la kishetani ambalo limepangwa katika ubongo wangu ili kuangusha utukufu wangu, ninaamuru jambo la kishetani katika ubongo wangu, toka, shuka, potea. Baba, katika jina la Yesu, naomba shida yote ambayo inaugua ili kuumiza maisha yangu, ninabadilisha shida hiyo kuwa hali nzuri katika jina la Yesu. Baba, naomba kila fursa au kazi ambayo inaniletea vita, naomba nisione, bali fursa au kazi ambayo ni kwa ajili ya utukufu, naomba nipe macho ya kuona. Ninatamka na kutabiri kwamba sitapata aibu kamwe, sitaaibishwa kamwe katika jina la Yesu. Mimi, taja jina lako, mimi Sako, taja jina lako, ninainuliwa, nitainuliwa katika jina la Yesu. Kila lango lililosimama mbele yangu, lango, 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 funguka kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa maana umesikia maombi yangu. Baba, nakushukuru kwa maana umesikia dua yangu. Baba, nakushukuru kwa maana umefanya zaidi ya vile ninavyowaza na kufikiri. Pokea sifa, pokea utukufu. Asante kunijibu, asante kunisaidia, asante kunitokezea. Pokea heshima katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akubariki katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Amen.